Kasamalo, tuko na Kivarande. Kivarande, inabidi kwanza nianze na pole kubwa sana kwa sababu muziki wa mwambao, yani muziki mnaofanya nyinyi Dida, kuna namna kubwa ambavyo ameupush. Kwa kweli Dida alikuwa ni dada wa namna gani?
Yani Dida bana alikuwa ni dada ambaye ana upendo sana kwa wasanii hasa wale wachanga kusema kweli. Unajua nikimzungumzia Dida, Dida ambaye ni mtu ambaye amewashika wasanii wengi sana. Mmoja wapo nikiwa ni mimi pia. Siwezi kusema unafiki. Siwezi kusema kwa sababu ameshafariki ndo niseme eti mazuri yake, hapana. Hiyo ilikuwepo toka zamani. Dida amejua kuwakamata wasanii wengi tasnia hii ya mziki wa mwambao, nikizungumzia taarabu, miduara na vibao kata. Dida hakuna msanii ambaye hajamsupport. Yeah.
Ni kwa namna gani unaweza kummiss Dida? Yani as a sister, ushikaji nini?
Tutammiss kwa sababu nafasi yake mpaka sasa hivi naifikiria nafasi yake. Naifikiria nafasi yake, ni nani atakayekuja kuikamata nafasi yake, atakayekuwa na upendo na sisi wasanii wadogo. Hicho ndo ninachokifikiria zaidi, kwa sababu Dida alikuwa anakamata zaidi wale wasanii wadogo wadogo, alikuwa anawashika. Akifanya ma event makubwa Dida alikuwa anawakamata, ndio ndugu zangu twendeni huku, twendeni huku, anafanya. Kwa sababu hiyo na mimi mwenyewe pia nina ushahidi, hata nyimbo yangu ya moyo Dida yeye ndo mtu wa kwanza ku promotion, na Dida ndo aliniambia utasimama, na Dida ndo alikuwa bega kwa bega na mimi. Sasa ndo kitu ambacho na miss, nani atakayekuja kuziba pengo la Dida? Hicho tu.
Alikuwa ni mtu wa namna gani sasa ile namna ya kuishi sasa? Yaani kwamba mimi na Kivarande tunajifahamiana, si ndio? Lakini kuna namna ambavyo una tabia ambazo pengine zinamvutia kila mtu. Yani alikuwa ni mtu wa namna gani kitabia kwa mtu ambaye anafahamu mara kwanza, kwa mtu ambaye amefanya naye kazi ama ya kuzoea?
Kwa mtu ambaye hajamjua anaweza akamfikiria vibaya, lakini ukimsogelea karibu utamjua Dida ni mtu wa aina gani. Dida alikuwa ni mcheshi sana, alikuwa anapenda watu, ni mtu ambaye muda wote sio mtu wa kukasirika. Muda wote Dida ni mtu wa kucheka, anapenda watu, anapenda kukaa karibu na watu, alikuwa habagui, yani ule umaarufu wake, ustaa wake hakuutengeneza katika hali ya majivuno. Yoyote kwake alikuwa ni mtu, yani awe mdogo awe mkubwa, yani hicho kikubwa Mwenyezi Mungu amjalie sana.
Mimi nakushukuru sana na pole sana kwa msiba.
Asante, tushapoa sote.
Ibu akina Dida wakatengeneza kitu cha umoja ambacho kwenye taarabu za watu wa zamani walikuwa wanaungana watu wote wa vipindi. Kwa hivyo ni pigo kubwa sana sana, kwa sababu wao ni watu wa muda mrefu, wanajua watu wanapenda nini kwenye vipindi.
Na tuzungumzie kwa namna mchango wake ulivyokuwa kunako kwenye hivi vipindi vya taarabu. Taarifa ilivyofika, wewe kwanza ilikukuta ulikuwa wapi na labda uliipata ulikuwa sehemu gani, na baada ya kuzipata taarifa nini ambacho uliamua kukifanya kwa haraka?
Hii taarifa nilipopata nilikuwa Muhimbili pale pale, lakini Muhimbili hawezi kuambieni ukweli kama mtu amefariki. Mnaambiwa tu nendeni nyumbani, vyote mtavipata mkija kesho asubuhi. Wakati tunaondoka sisi wote tulianza kuhisi vitu, na kweli tumetoka pale, tumefika njiani, Hussein ananiambia jikaze, twendeni nyumbani tukajiandae. Kweli tumekuja nyumbani, baada ya dakika 5 tunaambiwa Dida amefariki. Kwa kweli tumepata mshtuko mkubwa sana. Tumegundua maisha ni mafupi sana, tunatakiwa tupendane, tuishi maisha ya kiustaarabu. Mwenzako akikukosea umuombe msamaha, maisha yaendelee. Kwa kweli ni ghafla sana sana.
Tumalize. Wewe umekuwa na ukaribu sana na Dida, labda kabla ukiacha hiki ambacho kimetokea, Dida alikuwa na mipango gani labda kunako maisha yake, lakini pamoja na mambo makubwa ambayo alikuwa labda anatamani kuyafanya akiwa bado akiwa na nafasi ya kuendelea kuishi?
Dida alikuwa na mipango mingi kama binadamu, na wewe pia mwenyewe ulikuwa unamuona mapambano yake, yale maisha anayoishi alikuwa anaona bado atengeneze makubwa zaidi ya hiyo. Siku hizi kuna ushindani mkubwa sana wa majumba, kwa hivyo na yeye alikuwa anatamani ajenge nyumba nyingine kubwa zaidi ya ile, ili aone ametimiza ndoto zake. Kwa hivyo alikuwa na malengo makubwa makubwa sana.
kwa ajili yake yeye na mtoto wake. Kwa hiyo mtoto wake amepata pigo sana, mama yake alikuwa kila kitu. Kwa hivyo ni kumuombea na Dida kumuombea, kila jambo hupangwa na Mungu kwa kweli.
Basi sema asante.
Asante sana, tunaomba mpendane, nyote mko kwenye tasnia na mimi dada yenu nilikuwa kwenye tasnia, basi tupendane ili tufike sehemu ambayo tumwambie Mungu asante kwa kila jambo. Asante sana.
Endelea kufanya kazi kubwa kwenye kipindi cha Mashamsham pale Wasafi FM. Kwa kifupi tumeondokewa na mtu muhimu, mdau muhimu kabisa kwenye tasnia yetu ya habari.
Alikuwa kwa upande wako labda ukaribu wenu ulikuwa ni wa aina gani?
Ukaribu na wa kikazi kama nilivyosema mwanzoni, kwa sababu tulikuwa naye kwenye tasnia moja, yeye hakuwa kwenye sekta nyingine, ni sekta ya habari. Kwa hiyo tumekutana mara nyingi sana kwenye mazingira ya kazi. Tumekuwa tukishauriana vitu vingi, na kama nilivyosema mwanzoni ni mmoja wa malejendari kwenye tasnia, yupo siku nyingi. Tumejifunza pia mambo mengi sana kutoka kwake, kutokana na namna ambavyo alikuwa mahiri kwenye hili eneo.
Nashukuru sana kaka.
Asante.
Bwana Lankamba. Pole na msiba kaka.
Shukrani sana.
Kabisa.
Ya nani?
Yapi ambayo utayaenzi kuhusiana na ndugu yetu Dida Shaibu? Shusheni maiki basi.
Yes, mimi kwa upande wangu msiba huu umenigusa kwa namna tofauti tofauti. Namna ya kwanza naweza kusema ni namna ya kitaaluma kwenye tasnia yetu ya habari. Hili ni pigo kubwa kwa sababu tumempoteza, tunaweza kusema ni gwiji kwenye idara ambao alikuwa anafanyia kazi. Ni mtu ambaye ameinfluence vijana wengi kupenda kuingia kwenye tasnia hii ya habari kutokana na kazi nzuri aliyokuwa anaifanya, kutokana na kipaji kizuri ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia, aliweza kukitumikia na kuhakikisha ameiheshimisha pia tasnia yetu ya habari. Lakini upande mwingine, nikiwa na kofia kama kiongozi wa Young Africans, tumepoteza mwanachama wa klabu yetu. Dida hakuwa tu shabiki kama ambavyo alikuwa anaonekana. Dida alikuwa ni mwanachama wa klabu ya Young Africans ambaye analipa ada yake ya wanachama na anakuwa shabiki kweli kweli. Ni tofauti na watu maarufu wengine ambao wao engagement yao na club sasa hivi wanaitransform kuja kuwa kwenye biashara. Unakuta mtu ni mashuhuri anajulikana, lakini kujiengage na club, shughuli za club kama shabiki wa kawaida sasa hivi inageuka kuwa biashara. Lakini kwa Dida ilikuwa tofauti. Yeye alikuwa hajali wakati wowote, muda wowote, Yanga yake ikiwa inacheza, atavaa jezi yake na atakuwa kama shabiki wa kawaida. Wakati mwingine atabeba hata vuvuzela kutoka nyumbani kuja uwanjani kupiga kelele, kuishangilia klabu yake. Lakini haishii hapo, kwa nafasi aliyokuwa nayo alikuwa na uwezo kuingia kwenye show na akaigeuza hiyo show kuwa show inayohusiana na klabu ya Young Africans kwa asilimia kubwa kutokana na yale mazuri ambayo klabu yake imefanya. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa Young Africans tunaona tumepoteza mwanachama, lakini pia tumepata pigo kubwa kwenye tasnia ya habari kumpoteza mtu ambaye alikuwa anabeba ajenda za club na anazisemea kwa sauti na anatoka mbele kuinfluence wengine kuipenda klabu yetu ya Young Africans. Ni pigo kubwa kwa klabu yetu, lakini siku zote kifo kinabakia kuwa ibada, na yeye ambaye ametangulia ni jukumu letu sisi ambao tumebakia kuenzi yale mazuri ambayo ametuachia, lakini pia kumuombea kwa Mwenyezi Mungu ampe pumziko jema huko anakokwenda inshallah.
Nini kitabaki kama kumbukumbu kwa upande wako kutoka kwa Dida?
Kwa upande wangu ni kama mwalimu hivi kwenye tasnia. Ziko nyakati ambazo Yanga labda ilikuwa anataka kucheza, alikuwa anapokea simu zake, akinipa ushauri wa hapa na hapa, akinialika kwenye kipindi chake. Of course nilikuwa naogopa ogopa sana kwenda kwenye.